Nimeokoka na ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba kila kitu ulimwengu huu kitaisha, lakini neno la Mungu litasimama. Wacha tutengeneze uhusiano wetu na Mungu, tumkaribie Mungu zaidi na zaidi. Ni mimi nitatoa neno la kuhimiza familia. Ni kwa sababu najua wakati huu ni wakati mgumu sana. Kuna mambo mengine hii duniani wakati unapoyapitia huwezi elewa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaangalia Biblia tunaona ile hadithi ya Job. Job ni mtu ambaye alikuwa amesukumwa kabisa kwenye ukuta. Alinyang'anywa vitu vyake vyote. Lakini kama kuna jambo ambalo hunipatia nguvu ni kujua ya kwamba hata hali wakati ilikuwa gumu kwa Job, wakati hana kitu, watoto ndio hao wameisha wote, mali yake yote imeisha, ameachwa pale, amelemaa, hana nguvu, wala hana tumaini. Lakini alisimama akasema, hata kama bibi yake alikuwa anamuuliza, awe laani huyu Mungu uweze kukufa, yeye alisema hapana, I am not going to curse my God. Wakati kama huu, Ticha Jenga, Ticha Mine, wakati ambao ni mgumu, kuna maneno hata tukishinda tukikwambia maneno mia kwa mia yetu ni kukufariji, lakini faraja ile kuu huwa inatoka kwa Yesu. Mungu akupatie ile amani na usitoke kwenye upande wa Mungu, kwa sababu kuna sababu ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma kwenye kitabu cha Job and I'm going to read in English. I'm going to read chapter 19. Chapter 19, that is Job, from verse 23. And it says, "All that my words were written, all that they were inscribed in a book, oh, that with an iron pen and red they were graven in the rock forever. For I know that my Redeemer liveth." Chajenga useme, I know, despite this situation that my son is no more, despite this situation that I am feeling a lot of pain, I know that my Redeemer liveth. And at last he will stand upon the earth. And after my skin has been thus destroyed, then from my flesh I shall see God. Praise the name of the living God. Robert sai akona Mungu. Kuna mwandishi, kuna kitabu nilikuwa nimesoma cha mzungu ambaye alikuwa ameandika kitabu. Mungu alimpatia nafasi ya kuenda katika ulimwengu wa kuzimu na akamrudisha. Na ili na ndio aliweza kuandika kitabu. Na alikuwa anasema wakati aliruhusiwa na Mungu afe, aigaga ile amani alipata hajawahi pata duniani. Na ndio maana unaona kila mtu akienda, ile upumziko ambayo Mungu hupatia mtu ni upumziko ambayo hauwezi pata hii duniani. Ni kwa maana mwanadamu wakati alipoumbwa, ukiwa katika huu ulimwengu, zile changamoto ambazo unapatana nazo maishani, hauwezi pata upumziko. Na ndio maana unakuta mtu kama rais ako na fedha, ako na pesa, lakini mtu bado tu anazunguka. Angalia mtu kama Raila, ako na pesa, ako na kila kitu, lakini bado anaendelea kuzingatia mambo mengine. Ninajaribu kusema nini? Robert amepumzishwa na Mungu. Ile amani ako nayo saa hii, hata mkipatana umwambie arudi, kuna uwezekano anaweza kosa kurudi. Lakini sisi tulio hai, ndio maana mimi nahubiri neno la Mungu kwa nyinyi ambao mko hai, kwa sababu Robert hawezi sikia. Ujumbe wangu wa siku ya leo, tujiulize uhusiano wetu na Mungu uko namna gani? Kwa mfano Mungu akarudi dakika kama hii, kutaenda namna gani? Wacha tutengeneze uhusiano wetu na Mungu. Tuambie Mungu atupatie ile amani itokayo mbinguni. Na ninataka kupatia hii familia, niwapatie nguvu na niwape nguvu. Nimepitia changamoto nyingi sana, hata mimi nimepoteza dada watatu na kijana mmoja, my brother and my three sisters. Kwa hivyo najua ile uchungu ni ruo ruria rutaiguanagirwo, ni ruo ruria uiguaga thiini, ona rimwe ingĩgeria gũkwarĩria nĩ ũrarigwo sasa Catherine ananiambia nini? Kwa sababu faraja ile kubwa hutoka kwa Mungu. Mambo mengine huwezi yaelewa, na ndio maana maandiko inasema nini? That the ways of God, hata kama umesoma namna gani, the ways of God nobody can fathom. Hakuna mtu ambaye hata amesoma sana ashawahi weza kuelewa njia za Mungu. Uria Ngai arutaga wira, gutire mundu ũngĩmenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Na pia maandiko inatuambia nini? That for them that love God. Nimeona Mine akihubiri Mungu, kwanza anahubiri vizuri sana. Nimemuona akifuata mambo ya Mungu. To them that loves God, whatever happens, be it good or bad, it happens to the glory of the Lord. Praise the name of the living God. Ndukareke shaitani akuheherere ati Ngai nĩ agũtiganĩirie. No.
And that's why the Bible says that regardless of any situations that we are facing in this life, wacha tuabudu neno lako Mungu, kwa sababu kila kitu itaisha. Everything is vanity. Kohelethu alisema hivyo wakati aliangalia majumba, wakati aliangalia magari, akaangalia fedha, alikaa akasema kweli yote duniani ni bure. Maundu maya mothe tuonaga na maitho maitũ ma kĩmwĩrĩ mothe nĩ magathira. But ask yourself, jiulize saa hii, hatujui wakati ni upi. Nobody knows. Hakuna mtu anajua. Unaachana na mtu vizuri sana, kesho unasikia hayupo. My question is, how is our relationship with our God? Should anything happen, should anything come upon our lives, relationship, uhusiano wako na Mungu utakuwa namna gani? Wacha tukaribie Mungu zaidi. Na mina na jamii yako nataka kuwapatia nguvu na Ngai ndamũtiganĩirie. Ona shaitani ageria gũkũhehereria ati tondu because my son is God, now God is not. No, he is God. He still remains God. Aliambia Musa nini? I am who I am, meaning that he never changes. Hatabadilika jana, hakubadilika, hatabadilika saa hii na pia kesho hatabadilika. Nataka tusimame na ili tuweze tukiabudu Mungu kidogo. Nataka kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Sema kitu kuhusu hii jamii. Najua huu ni wakati mgumu sana, especially kwa Teacher Njenga. I know that pain, that pain and that reality. Kuweza kuchukua hiyo reality, it is not a joke. So I know it is not easy. I know the shoe is very painful. It is so painful. I know and I understand. Wacha tunene kitu kuhusu hii jamii, shosho, wale wote ambao wako huku, wacha tuwaombee neema, that grace of God that surpasses every human understanding. Thayũ ũngĩ no wonekire kwĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhe thayũ. Ciugo ingĩ ona tũngĩgeria atĩa, ciugo ingĩ no ciumanie na kwĩ Ngai akũhe that peace ya gũkwĩra atĩ everything is going to be fine. Teacher Mine, God loves you so much and he will continue to love you so long as the days are here and we are here, me and you. Aya, wacha tusimame kidogo.